Kiburugwa oye! Wazazi oye! Wazazi wamenuna, mnashangilia nyie. Haya, mimi naitwa Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Niko watumishi wote wa serikali tunafanya kazi kwa niaba ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Wote ni wasaidizi wake, kuanzia mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kata, afisa elimu, mganga, afisa biashara, wote tunamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Magufuli ndo ametoa elimu bure ili nyinyi msome bila kuwa na sababu yoyote ile. Alielewa michango ilikuwa mingi na wazazi walishindwa kulipa na wengine walikosa nafasi ya kuendelea na masomo yao. Wazazi wanafahamu ilikuwa ni ngumu sana kumudu gharama za shule. Rais Magufuli kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020 iliyoweka kipaumbele katika swala zima la elimu, yeye amelitekeleza kwa vitendo, na ndio maana mnasoma bure mpaka form 4. Wajibu wenu ni kuwa wasikivu. Tengeni muda wenu, wasikilizeni walimu wenu, wekeni bidii. Hakuna shortcut kwenye maisha. Siku zote nasema shortcut inawapeleka watu kwenye short life. Kwa hakikisheni mnafanya yale yanayowapasa. Mambo yote yanaonekana kwenye TV, watu wote wanaonekana wana pesa, watu wote wanaotumia magari, wanapanda ndege, watu wana majumba mazuri, wanakula vizuri, maana yake kuna jambo walifanya kwa bidii, na hayo ndio matokeo yake. Kwa umri wenu hampasi kulima mkasema ya kwamba una shamba lako eka 50. Kwa umri wako huwezi kusema una biashara yako ya matunda. Kazi pekee mlionao watoto ni kusoma kwa bidii. Nawaambia leo, hata kama mkiwa ni wadogo, naomba hii picha msisahau. Maisha hayapatikani kiurahisi, lazima uweke bidii.
Babu anatoka kwenye frame baba.
Msikilize mwalimu, msikilize mzazi wako, wasikilize na viongozi wako wa dini. Viongozi wa dini watakufundisha juu ya maadili na mwenendo mzuri wa kupendana na kuheshimiana ili ufike mbinguni.
Wanatuma Insta.
Hata ukifa ukiwa mtoto unaweza kufika mbinguni kama ukifata maelekezo ya viongozi wako wa dini. Kama ukumsikiliza mwalimu usitegemee kufaulu. Hata kama kuna mganga wa kienyeji asikudanganye kwamba unaweza ukaiba akili ya mtu mwingine, huwezi. Lazima usome kwa kumsikiliza mwalimu. Watieni moyo wazazi wenu na wala msijisikie vibaya kwa sababu ya mazingira magumu. Na mimi siku zote nawaambia hata wazazi, mnaweza mkawaambiwa ya kwamba haijawahi kutokea mtoto wako akafaulu, shule yenyewe hii sio shule nzuri. Mwambie mwanangu akiweka bidii ya kusikiliza, na wewe ukaweka bidii ya kumsikiliza mwalimu, hata kama unasoma chini ya mti utafaulu. Tumeweka uzio si ili mruke, ili mkae ndani msikilize mafunzo ya walimu. Hakikisheni kila mmoja wenu anakuwa balozi mwema mwenzake. Ukimwona mwenzako ana tabia mbaya ya kutoroka, mripoti kwa mwalimu, na hata akikununia mwambie ninunie leo, lakini nakusaidia ili kesho yako iwe nzuri zaidi. Ukifanya vizuri kwenye darasa, mkao watiifu, mtafanikiwa. Mwenyekiti wa mtaa, diwani wenu, meya wenu, mkuu wenu wa wilaya na manispaa yote ya watendaji kupitia mkurugenzi wanataka watoto mfanye vizuri. Ndio maana wanaingia gharama ya kuweka ukuta, ndio maana wanaweka madawati.
Ndio maana walimu wanajitolea asubuhi, mchana, jioni kukuhangaikia ili mfaulu. Tunaenda kwenye mkutano mwingine, ninawatakieni masomo mema, lakini mniahidi mtafanya vizuri. Tumeelewana? Uko kwenye nini? Ehe. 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 Afu mnajua jua kidogo na nini ili wasiwachanganye na materminolojia ya kibiolojia, sawa? Mkitaka kupata pesa huko ndiko mweke bidii.
Kwa kutumia simu yako ya kiganjani unaweza kupata habari za michezo na burudani papo hapo ukiwa na Halotel Global Michezo. Kujiunga na kujisajili ni bure na ni rahisi kabisa. Tuma neno michezo kwenda nambari 15542. Utakuwa umejiunga na familia ya wajanja wengi wapenda michezo ndani na nje ya Tanzania.